Leo Agosti 29, 2018 na kusogezea taarifa kutoka Muleba mkoani Kagera, ambapo katika hospitali teule ya Rubya mkoani humo amezaliwa mtoto mwenye jinsia mbili, yaani mwenye jinsia ya kike pamoja na ya kiume. Tumezungumza na mganga mkuu wa hospitali hiyo Dr. George Kasibante, ambaye amesema mtoto huyo aliyezaliwa kwa njia ya kawaida anaendelea vizuri, ingawa itabidi afanyiwe upasuaji. Msikilize Dr. Kasibante katika interview TV.
Ni kweli mtoto amezaliwa hapa kwenye hospitali yetu ya Rubya ya Muleba, na mama alikuwa ni mjamzito wa kawaida, alikuwa na kliniki yake, lakini siku ya Jumatatu akafika hapa akiwa na uchungu. Alivyojifungua mtoto, kuangalia kwenye maumbile yake tukakuta ana jinsia mbili tofauti. Tumejaribu kuwasiliana na daktari wa mkoa na Bugando na Muhimbili, wote wanatafuta solution tuweze kuona ni wapi akumpeleka, lakini all in all nadhani anaweza kituo chetu kikubwa cha kumpeleka mtoto kwa sana anahitaji kutafuta specialist ambaye ni gynecologist na urologist pamoja na pediatrician. Kwa umoja wao wataamua cha kufanya katika huyo mtoto. Kwa hiyo ambao tunategemea kuwapelekea watu wa Bugando. Kwa kweli hali yake imeimarika, ni nzuri tu, kwa sababu jana ilikuwa hajapata haja ndogo, sasa hivi ameanza kutoa haja ndogo ambayo ilikuwa ndio worry yetu kwamba labda kuna kitu, kuna baadhi ya sehemu zimeziba katika hiyo sehemu zote mbili, lakini kwa sasa anakojoa kawaida. Kwa hiyo ina maana tutakachofanya sasa ni kumpeleka ili waangalie ni jinsia gani itaprevail katika zote mbili. Kwa sababu sehemu ya haja ndogo inaonekana kuwa common na sasa inaonekana inatoka kwenye uume. Lakini unajua sehemu ya haja ndogo na uume ulipo inaonekana zote kama zimeunganika hapo hapo.
Kwanza kupata video zinazo trend kupitia channel yetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video, bila kusahau kugonga.